Nilipigiwa simu nikiwa Geita na majirani, nikaambiwa dada, wai hapa kwa dadako kuna tukio. Nikauliza tukio gani? Nikaambiwa dadako kachoma mtoto moto. Nikasema maana dadangu aga na matatizo ya akili. Nikawaambia haya, ngojeni nakuja. Nikapanda usafiri nikaja, nilifika Kasota muda wa saa 1. Nilipofika Kasota nikaambiwa mtoto alipelekwa hapo pale Kasota kwenye kituo cha afya. Baada ya hapo tena nikapigiwa simu nikaambiwa yuko wamemleta Nzera. Ndo na mimi nikapitiliza kuja hadi Nzera. Nilifika hapa Nzera muda wa saa 2. Ndo nikakuta mtoto yuko anapewa tiba, nikaendeleza na mimi kumuuguza. Mtoto nilimuulizia akasema kwamba mimi sikuiba hela, mama ananisingizia. Dadangu tu ndo ana kama ugonjwa wa akili fulani hivi, na kuna kipindi tena alifanyaga tukio. Alisonga ugali, aliposonga ugali akaanza kuwatupia tupia watoto. Maana huwa ni mgonjwa kiafya. Hapana, alishaachana muda mrefu na mume wake.
Ana watoto wangapi?
Na watoto 6 ambao alikuwa anaishi nao pale ni watoto wa kwake 4, wa kwangu mmoja, ambao alikuwa anaishi na familia ya watoto 5.
Huyu aliyejeruhiwa ni mtoto wangapi?
Ni mtoto wa 5.
Na yeye huwa anajishughulisha na shughuli gani?
Huwa anafanya kazi ya ususi pale Kasota.
Kama nilivyosikia, nafikiri jana mishale ya saa 5 usiku tulipokea mgonjwa wa rufaa kutoka kituo cha afya kinaitwa Kasota, kipo nyuma kidogo tu hapo, ambapo tulimpokea mtoto wa miaka 9 akiwa na majeraha ya kuungua, na kwa mujibu wa maelezo kutoka kwa ndugu zake ilionekana kwamba mtoto huyu alimwagiwa maji ya petroli na mama yake mzazi baada ya kuiba shilingi 800. Kwa maelezo haya yatoka kaka yake kwamba baada ya kuona hiyo shida mama yake alimpiga, lakini pia akamwagia petroli, lakini majirani walifanikiwa kumuokoa na kumpa huduma ya kwanza, wakampeleka kituo cha afya Kasota, lakini pia Kasota wakampa rufaa.